Mlaumu.
Sawa Jibi, lakini Manara bana anafunguliwa vipi? Una comment au ndo bado unaogopa kwamba timu yako haijakaa sawa?
Hapana, Manara akifunguliwa mwache afunguliwe. Mimi siwezi nikamwogopa Manara. Manara ni mtu wa mpira. Kwanza Manara alikuwa analeta hamasa ambazo zinasababisha ligi yetu vile vile inafanya nini, inachangamka. Kwa hiyo kufunguliwa Manara, mwache afunguliwe aje kupambana na Ahmed Ally, kwa sababu Ally Kamwe hawezi kupambana na Ahmed Ally.
Ally Kamwe hawezi.
Ally Kamwe anatembelea nyota ya timu yake kufanya vizuri. Lakini yale mapambano kupambana na Ahmed Ally hamwezi.
Hawezi.
Ahmed Ally ni shughuli nyingine. Mimi naamini Manara akija ndo anaweza akapambana na Ahmed Ally.
Hivi GB, tunaweza tukasema kuna namna Manara watu walimisi kwenye heka heka za uhamasishaji.
Kumisi lazima, kwa sababu alikuwa anachangamsha ligi yetu, anachangamsha mpira wetu. Manara akashafanya mengi. Umeelewa? Manara alikuwa mhamasishaji mpaka timu ya taifa. Mechi na Uganda ile nakumbuka tulioshinda 3-1, tukaenda kufuzu kwa mara ya pili sawa ya AFCON. Manara yeye ndo alikuwa mhamasishaji, tukahamasisha watu tukajaa uwanjani, jezi zilinunuliwa kwa wingi, watu walizivaa. Kwa hiyo Manara ana mambo makubwa. Unajua mtu anaweza akafanya negative na nini na positive. Umeelewa? Advantage na disadvantage za Manara. Advantage mimi nadhani ndio nyingi kuliko nini? Disadvantage. Kwa hiyo mimi namuomba Karia tu amfungulie, amwachie. Kwanza yule ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzetu, amwachie afanye shughuli zake tu kama kawaida.
Lakini hapo awali GB ulionekana kusema kwamba sasa hivi anarudi, sura zenu mtaziweka wapi na hii Yanga inayofanya vizuri?
Naamini kwa hizi kelele tulizopiga Simba inaenda kujengeka na kuwa bora. Alafu hata Manara ujio wake unaweza kusababisha Simba vile vile iwe bora.
Hivi makelele yake yanaweza kachangia kwa chochote kile?
Vikubwa tu, kwani Yanga inafanya vizuri sikelele zetu. Mimi niliwaambia Yanga amuingie robo finali, na mkiingia robo finali mimi nadhani nabadilika na kuwa Yanga. Si walijitahidi tayari wakawaonyesha mpaka ile clip wachezaji wao wakajitahidi wakaingia robo finali. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi changamoto tunazowapa ndizo zinazopelekea Yanga na Simba wafanye vizuri. Na that's why mimi mpaka sasa hivi namwona Yanga wote mwenye akili anaombea Simba na Yanga ndo ziende klabu bingwa, sio Yanga na Azam.
Wale kimoyomoyo
Yanga na Azam, Azam hawezi akampa challenge Yanga. Simba na Yanga wanapoenda pamoja, hapa utakuta huyu ameshafuzu makundi, huyu mechi yake anaenda kumalizia. Huyu lazima ajikaze kwa sababu mwenzie kashafanya nini, ameshavuka. Na huyu anayeanza kucheza mwenzie bado atasema nikifungwa mwenzangu kesho akishinda. Kwa hiyo ni kulwa na doto. Huyu atakachokifanya huyu lazima afanye.
lazima
Huyu akicheza makundi akishafuzu, huyu mwingine bado lazima ajitahidi naye afanye nini? Aingie robo finali. Ndio kilichotupelekea mwaka huu tupeleke timu mbili makundi na timu mbili ziende hatua nini? Ya robo finali. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta changamoto kama hizi tunazopeana za kutaniana, kubezana ndizo zinazopelekea hivi vilabu viwili vifanye nini? Vifanye vizuri. Kwa Manara uwepo wake atakapotusema wana Simba, mimi nadhani ndio Simba itakapofanya nini? Itakapojengeka, kwa sababu Yanga haiwezi kuwa nzuri bila Simba nzuri, na Simba haiwezi kuwa nzuri bila Yanga nzuri, na hatuwezi timu zote mbili zikawa vizuri bila kuchagizana na kupeana maneno ya karha. Karha ile ndio inayosababisha mwana nini na nyinyi muwataki viongozi wenu, ili tuweze kuepuka hii aibu ya mtaani ya kusemwa semwa. Ndio unapokuta hapa kina GB tunaongea kwa sababu tunakaa kwenye vijiwe vyetu tunasimangana, Yanga wanatusimanga, ndio na sisi tunapiga kelele ili timu yetu iwe bora tupate kuwasimanga Yanga.
mnawaambia viongozi mmechoka sasa kusimama.
Kwa ndio maana unakuta hivi vilabu siku zote vinafanya vizuri. Na huu ushindani wetu Kenya wanaotafuta wanaoshindwa, South Africa wanaotafuta wanaoshindwa, National wanaotafuta mpaka wanapigana, lakini sisi hatupigani.
Wanautafuta. Lakini
Sisi tunaongea, tunabezana, tunafanya nini, ndio inapelekea chagizo katika timu zetu kufanya vizuri.
wao wamekuwa kama wadui.
Wao wamekuwa kama wadui mpaka wanauana, lakini sisi umeona mshabiki wa Simba na Yanga wanakaa pamoja, wanaongea, wanadiscuss nini? Wanadiscuss issue za timu zao. Kwa hiyo mimi naona vitu kama hivyo.
Manara naye huyu akija tu hapa najua mji utachangamka kweli kweli.
Mji utachangamka na ligi itachangamka, hata viongozi wa Simba hawatokaa kwenye ule uzembe waliokuwa wanaufanya. Lazima nao watachangamka, lazima watabadilika.
Lazima wabadilike. Kwa hiyo upo tayari kupambana na Manara? Manara atakuwa na cheche zake zile.
Manara mimi nitapambana naye, ni blaza yangu, lakini nitapambana naye kwa sababu vingi nilijifunza kwake kipindi kile wakati uko msemaji wetu, na sasa hivi sawa akija nishawiva.
Hivi kumbe kuna kitu umejifunza kwake Manara.
Nilijifunza kwake, lakini sasa hivi nishakuwa mwalimu, nishawiva, nitapambana naye.
Lakini mwanafunzi hakui kwa mwalimu.
Mimi namkaribisha aje. Na wewe mwanafunzi anamzidi mwalimu. Wewe unataka kuniambia mwalimu, ngoja wewe si umesoma uandishi wa habari?
So
Si umesoma degree, si diploma? Mwalimu wako alikufundisha shule ya msingi na wewe sasa hivi mwenye elimu kubwa nani?
Lazima nimpe heshima zake sababu amenifundisha.
Unampa heshima lakini elimu ushamvuka.